Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazozitoa ziwe ni elimu zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu kwa kila pale ninapoposti. Inshallah leo nitakupa khawas au nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratu Dhariyati. Suratu Dhariyati ni sura ambayo ina mambo makubwa sana. Inshallah ukitaka kujua mambo na maajabu makubwa ambayo yanapatikana katika Suratu Dhariyati, basi sikiliza hii. Anasema mwandishi wa kitabu, man qara'aha inda maridhin. Sura hii Suratu Dhariyati wadhariyati, anasema man qara'aha inda maridhin, mtu atakayemsomea mgonjwa sura hii, basi afahu Allahu, Mwenyezi Mungu atampa afya mgonjwa huyo. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha maradhi yake mgonjwa huyo. Kwa ikiwa una mgonjwa ambaye anaumwa na maradhi ya aina yoyote, basi msomee Suratu Dhariyati mara moja tu. Ukishamsomea sura hiyo tu, unaambia basi tumwachie Allah, kwa uwezo wa Allah mgonjwa huyu atapona. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratu Dhariyat. Ama faida ya pili anasema wa in wud'at ala alhamil inda alwiladati sahala Allahu wiladatiha. Anasema wa in wud'at ala alhamil, sura hii ikiwekwa kwa mjamzito, yani akiwekewa mama mjamzito, inda alwiladati, wakati wa kujifungua kwake, basi sahala Allahu wiladatuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kujifungua yule mama. Yani sura hii Suratu Dhariyati, mama ambaye anakaribia kujifungua, sawa, wewe ukaiandika kwenye karatasi si Suratu Dhariyati yote kwa zafarani, iandike kwenye karatasi kwa zafarani yote mwanzo mpaka mwisho. Kisha ile karatasi ile ukamfunga nayo mama mjamzito, au akakaa nayo katika mfuko wake mama mjamzito, basi kwa uwezo wa Allah atajifungua kwa salama na Allah atamfanyia wepesi kujifungua mama huyo. Ikiwa huwezi pengine kukaa nayo mama mjamzito, au ikiwa huwezi wewe kumfunga nayo yule mama mjamzito, tumia njia hii. Kama huwezi kuandika kwenye karatasi kisha ukamfunga nayo au akakaa nayo mama mjamzito katika mfuko wake, kama hawezi hiyo, basi chukua karatasi iandike hii Suratu Dhariyati yote mwanzo mpaka mwisho kwa zafarani. Kisha karatasi ile nenda kaitie katika chombo cha maji, tuko pamoja? Kisha maji yale nenda kampe mama mjamzito ambaye anakaribia kujifungua. Akinywa maji yale pengine kwa kutwa mara tatu, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hatokaa siku nyingi mama huyu atajifungua na Allah atamfanyia wepesi wa kujifungua. Kwa njia ni mbili, ima uiandike kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile umfunge nayo mama mjamzito, au akae nayo mwenyewe katika mfuko wake au kwenye mkoba wake mama mjamzito bila kufanya chochote, au iandike katika karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile kaitie katika chombo cha maji, kisha maji yale atakuwa anakunywa mama mjamzito. Kwa uwezo wa Allah, akinywa maji yale ndani ya siku 3, Allah atamfanyia wepesi wa kujifungua mama huyo. Kwa utaangalia ni njia gani kwa wewe iliyokuwa nyepesi, ima utaandika kutia kwenye maji au utaandika kisha utamfunga nayo au atakaa nayo mama mjamzito. Tuombe Allah tufanye pesi, lakini ukihitaji kufanyiwa haya yote, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp, nitakufanyia inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitafute kwa namba za WhatsApp ili nikufanyie, kwa sababu kuna wengine hawawezi kufanya. Sawa, kama huwezi kufanya basi nitafute WhatsApp, inshallah tutazungumza, tutaelewana vizuri, nitakusaidia, nitakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wale watu ambao pengine Suratu Dhariyat hawaijui kwa sababu madrasa Mwenyezi Mungu hakuwajalia kwenda kusoma, pengine kama Suratu Dhariyat huijui, sasa na mimi nataka nijue hii Suratu Dhariyat, ndio maana nimeandaa grupu langu la WhatsApp la kusomesha Qur'an. Nina magrupu mawili, nina magrupu la mambo ya dini haya, mambo ya mawaidha, darasa mbalimbali, lakini pia nina grupu special kwa ajili ya kusomesha Qur'an. Kwa ikiwa wewe hizi sura huzijui na unataka uzijue, basi nitafute WhatsApp kwa namba hizo ili nikuunge katika grupu la kusoma Qur'ani, kwa sababu kuna watu wengine watajiuliza Suratu Dhariyat Sheikh hatuijui sisi. Sasa ili uijue, kwa kukusaidieni, nimeandaa grupu hilo la Qur'ani. Kwa wewe nitafute kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu la Qur'ani upate kujua sura zote, kwa sababu ukisema mimi sijiungi katika grupu la Qur'ani, sasa kila siku utakuwa unasumbuka, Suratu Dhariyat sura gani? Suratul Ahqaf sura gani? Suratul Bayyina ni sura gani? Sasa ingekuwa umejiunga kwenye grupu la Qur'ani na ukapata faida kama hizi, ingekuwa rahisi kuliko kuuliza maswali kila siku sura fulani ni sura gani? Kwa nakuomba ikiwa bado hujajiunga na grupu la Qur'ani, basi jiunge, nitumie SMS tu kwa namba hizo kwenye grupu la Qur'ani nikuunge upate kujua Qur'ani yako. Kwa Suratu Dhariyati inatumika hivyo. Kwa inshallah tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.